Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Wengi wanadhani Saba Saba lazima uwe ndani ya viwanja vya maonyesho ya Saba Saba ndipo utangaze kuhusu Saba Saba. Hapana. Unaweza ukatangaza kuhusu Saba Saba ukiwa popote na si lazima ndani ya viwanja vya maonyesho. Kipindi hiki leo tumetembelea benki ya Access Bank ambayo iko hapa Kijitonyama kwenye hili jengo la Dem. Sasa hawa Access Bank ni moja ya benki zinazoongoza kwa kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Niwapeleke basi ndani ya banda la Access Bank lililoko ndani ya viwanja vya maonyesho ya Saba Saba muweze kuona ya Access Bank wanatoa nini, lakini naomba kuwasisitizia kwamba kipindi hiki cha ndani ya maonyesho ya Saba Saba kilirekodiwa ile siku ya kwanza maonyesho yanaanza, ila leo ndio kinarushwa hewani. Karibuni tuwapeleke sasa moja kwa moja ndani ya viwanja vya Saba Saba kwenye hilo banda la Access Bank kule Saba Saba, alafu tutarudi na kuagana. Tunaendelea na kipindi hiki cha Saba Saba na PPR, na leo nimeingia banda hili la Saba Saba Hall. Kuna benki moja maarufu sana inaitwa Access Tanzania, Access Bank ya Tanzania, na kuna mhusika atanitambulisha jina.
Ya, jina langu naitwa Sijaona Simon Malosha, ni afisa mwandamizi kutoka kitengo cha mikopo cha Masoko Access Bank. Tuko hapa Saba Saba kwa ajili ya kuwaletea wateja wetu huduma nzuri kabisa zilizohusiana za huduma za kibenki. Access Bank kama benki ambayo inamjali mjasiriamali wa hali ya chini, wakati na mkubwa, tumekuja na vitu vizuri kwa mwaka huu. Sasa hivi benki yetu inaweza kukopesha mpaka bilioni 1 na zaidi. Kwa hiyo vigezo ni virahisi, na kama mtakapoingia maafisa mtaona wataelekeza vitu vizuri kabisa vinavyohusu Access Bank. Kwa hiyo Access Bank tunaunga juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano katika kukuza viwanda. Ndio maana tunatoa mikopo mikubwa, tunatoa akaunti bora ambazo zinawezesha wajasiriamali kuweza kujiendesha. Karibuni sana.
Basi watazamaji, nitawatembeza kidogo kwenye banda la Access Bank kuona kuna nini, alafu nitarudi kuagana na Sijaona ili tuweze kujua tunawapata wapi. Kuna dada hapa mbele yangu atanitambulisha jina.
Naitwa Stella John, ni afisa masoko Access Bank.
Hebu tueleze kidogo, nimeona benki yenu watu wanajaa mno hapa. Kitu gani ambacho kinafanya watu wanajaa sana hapa kwenye banda la Access Bank?
Asante. Kitu kinachofanya watu waje katika banda la Access Bank ni huduma nzuri zinazopatikana hapa Access Bank Saba Saba Hall. Tunatoa huduma ya akaunti hapo kwa hapo na mtu atapata ATM kadi yake saa hiyo hiyo.
Bwana, inawezekana ikawa ndio benki inayoongoza kwa uharaka. Yaani we mtazamaji huko nyumbani uliko, unakuja hapa Saba Saba, unajiunga na Access Bank, unapewa ATM kadi leo leo hapa hapa. Masharti ya kujiunga lazima awe na nini angalau?
Hapa uwe na kitambulisho cha mpiga kura ama cha utaifa ama driving license ama passport ya kusafiria. Tunakuunganisha hapa hapa, utapigwa picha katika banda letu hapa hapa na huduma zingine zozote zitaendelea. Kwa hiyo mtu ufike tu ukiwa na kitambulisho chako cha mpiga kura ama cha utaifa ama driving license au passport ya kusafiria.
Au passport. Je, pesa ngapi awe nayo? Yaani awe na angalau kiasi gani cha kufungulia account?
Aha, hapa uwe na angalau 15,000. 10,000 kwa ajili ya ATM kadi na shilingi 5,000 kwa ajili ya kudeposit katika akaunti yako.
Du. Watazamaji, sasa jamani, wale wengine wote ambao hawana account, inahitajika 15,000 tu na kitambulisho chako, unakuja kuchukua kadi ya ATM, unafungua account hapa hapa ndani ya Saba Saba. Nazidi kuingia ndani ya hili banda la Access Bank na ninaweza nikaona kuna watu kama maofisa hivi. Samahani kidogo jamani, wazee samahani, nyinyi ni wanachama wa Access Bank au mmekuja na nyinyi kuuliza?
Ni mteja nimekuja kusikiliza huduma zao wanazozitoa. Yes, mimi ni mmiliki wa microfinance. Kwa hiyo nimekuja kwa hawa jamaa nione je, wanaweza kunifinance capital nikakuwa zaidi kama walivyokuwa.
Sasa kwa nini kuna mabenki zaidi ya 20? Kwa nini umeichagua Access Bank?
Yes, cha kwanza ambacho kimenivutia ni kwamba wana product ninayohitaji mimi. Yes, sio mabenki yote wanaweza kutoa mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali. Wengine wanahitaji mtu ambaye ana benki, ana taasisi kubwa ili aweze kupata capital.
Asante sana jamani, hii ni habari njema kuhusiana na Access Bank. Kumbe kuna mabenki mengine yanaogopa wajasiriamali wadogo, wakati kwa Access Bank wajasiriamali wadogo ndio mtaji wake. Kuna dada atanitambulisha jina. Samahani dada, unaitwa nani?
Naitwa Gladness Godfrey.
Naona umezungukwa na watu hapa, nini ambacho unawaeleza?
Kwa leo hapa tunachokifanya ni tunawafungulia wateja akaunti hapa hapa kwenye banda letu na tunawapatia kadi za ATM kadi hapa hapa ambazo ni za Umoja.
Na ndio huu mtambo. Si safi sana. Kaka, jina unaitwa nani?
Ya, naitwa Hamisi Rukwambe, ni afisa mikopo, nipo na wateja hapo. Nipo katika harakati ya kuwaelekeza jinsi ya mikopo tunaitoa hapa, kuanzia mikopo midogo hadi mikopo mikubwa. Nipo na ndugu yangu hapo, yeye ana microfinance, kwa hiyo tunajadili jinsi gani ya kumsaidia kupata mkopo.
Na kitu gani kinafanya benki yenu inakimbiliwa mno na hawa wakopaji wadogo wadogo?
Kwanza kuwajali, sisi tunawajali. Ndani ya siku 3 akitimiza malengo ya nini vigezo, tunawapa pesa. Tupo haraka.
Watazamaji, miongoni mwa matatizo makubwa ya wajasiriamali wadogo ni kupata mikopo. Sasa benki ya Access wanakuambia kwamba ndani ya siku 3 ukitimiza masharti yao unapewa mkopo wako vizuri kabisa na unaendelea na kazi. Bado niko ndani ya banda hili la benki ya Access hapa ndani ya Saba Saba. Kaka samahani, jina unaitwa nani? Wewe unashughulika na nini?
Mimi naitwa Andrew Kandamila, ni meneja wa operation. Kwa hiyo nahakikisha kazi yote, kila kitu kinaenda vizuri hapa kwenye maonyesho ya Saba Saba.
Na mwitikio ukoje mpaka sasa?
Mwitikio tunashukuru ni mzuri, wateja wanakuja, wanapata ushauri wa mikopo, wanafungua akaunti, wanapata kadi kama unavyoona, tunawapa na kadi zao hapo hapo na akaunti inaanza kufanya kazi hapo hapo, tunaunganisha na huduma ya simu, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Na watu wa mwisho kuzungumza nao ni wadada. Dada samahani, jina unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary, niambie, naona uko na wateja hapa.
Ndiyo. Mimi niko hapa kama mshauri wa wateja na pia nawaambia product zetu. Kama hapa tuko na mteja wetu, tunamfungulia akaunti hapa hapa. Kama unavyotuona ni akaunti za haraka haraka, tunatoa na ATM card, anapata ATM card sasa hivi. Yeah.
Dada, wewe jina unaitwa nani?
Naitwa Domitila Mang'ondi.
Kwa nini umeichagua Access Bank na kuna mabenki mengi sana?
Access Bank nimeipenda kwa sababu ina huduma bora na ina urahisi wa kufungua akaunti, na kwa sababu leo ni tuko kwenye kipindi cha Saba Saba, ukifungua akaunti sasa hivi unapata na pamoja na ATM card. Kwa hiyo nimependa sana huduma yao kwa sababu ni haraka zaidi na ni rahisi zaidi kumfikia mteja popote alipo.
Haya basi, watazamaji, nawarudisha kuzungumza na Sijaona kumalizia mazungumzo yetu. Maji mambo ya Access Bank mmeweza kuyaona, narudi kwa Sijaona kutueleza kidogo mnapatikana wapi baada ya Saba Saba.
Baada ya Saba Saba tuna matawi yetu ambayo yako karibia mikoa 6. Kwa hapa Dar es Salaam tuna matawi 7. Unaweza kutupata eneo la Kijitonyama, ndio makao makuu yalipo. Unaweza kutupata Temeke, tuna branch yetu pale. Unaweza kaenda Tabata, tuko Tabata Matumbi. Utakwenda Mkunguni utatukuta tupo, na vile vile tuko Manzese. Kwa hiyo hiyo ni hapa Dar es Salaam. Ukienda kwa mkoani tuko Mwanza, tuko Kahama, tuko Tabora, tuko Iringa, tuko Mbeya. Ni matawi ambayo tupo kama Access Bank.
Haya jamani, wale ambao mmesikia kuhusiana na Access Bank, sasa kazi ni kwenu kuchangamkia tenda ya mikopo ya Access Bank ambayo ina masharti nafuu na ni mikopo mikubwa inayopatikana katika muda mfupi kabisa. Tunaendelea na kipindi hiki cha Saba Saba na PPR. Asanteni na tunaendelea. Natumaini wapenzi watazamaji mmeona mambo ya Access Bank na natumaini kwamba mtajitokeza kwa wingi katika maonyesho ya Saba Saba kwenda katika benki la Access Bank, banda la Access Bank na kujiunga. Lakini wengi wenu zaidi mnaweza mkaja hapa Kijitonyama kwenye ile jengo la Dema House ili kujiunga na benki ya Access Bank. Pascal Mayalla, tunaendelea na vipindi hivi vya kuhamasisha biashara kwa ajili ya Watanzania. Asanteni, tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha kukuza biashara yako kwa kujitangaza. Watanzania wengi zaidi wakuone, waione biashara yako, waje kwenye biashara yako, ukue, utanuke, uongezeke, ulete manufaa zaidi kwako na kwa taifa kwa ujumla.